Nilikuwa siwajui mimi, labda yeye anafanya nini, ndo anayeogopa, anafanya nini, ananitambulisha nisije nikafanya nini, nikaenda huko kwa kufanya wakaning'ata, na kama hivi, usiende huko atakung'ata. Wakaja kuniona na nyani, wakawa nashangaa, huyu ni binadamu ni nyani, huyu ni binadamu ni nyani. Sasa walipokuja kugundua ni binadamu, wakawa wanataka kunishika pamoja na nyani, wakashindwa. Nyani akampa mtego ule wa nyavu, wakawa wanataka kunishika pamoja na nyani kwenye mtego, wakaenda wakaanza kupigana nao nyani, wametaka kuuliwa hao askari pori. Sasa wakaogopa, wakakimbia, wakaenda kufuata bunduki zao, wakaja kumpiga nyani bunduki, mimi mwenyewe akanipiga.
Na mtazamaji wa Global TV Online, leo tumekuja kumtembelea kijana anaitwa Baraka. Kijana huyu changamoto yake na mapito yake aliyapata akiwa mchanga. Aliokotwa na nyani msituni, wakamlea mpaka akafika miaka 10. Watu wale wanaolinda kule msituni wakamuona na kuweza kumtoa kule kwa nyani na kumleta katika maisha ya kawaida kama binadamu. Sasa leo tumekuja kupiga naye story hapa Baraka atuambie kama ana kumbukumbu yoyote kuhusiana na yale maisha alikuwa akiishi msituni. Mambo vipi Baraka?
Poa poa, mambo fresh tu kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa, niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Baraka Rose Mbwambo,
Kwa nini Baraka Rose?
kwa sababu Baraka Rose Mbwambo ndo mamangu, baba yangu,
Huyo Rose Mbwambo.
ndio.
Sawa Baraka, unakumbuka nini kipindi kile ambacho unasema kwamba ulikuwa ukiishi na nyani msituni? Kwanza ilikuwaje mpaka ukaja ukafahamika kwamba wewe ulikuwa unakaa msituni, kama una kumbukumbu yoyote?
Askari pori kazi yao ni msituni, wanazunguka msituni. Sasa wakaja kuniona na nyani, wakawa nashangaa, huyu ni binadamu ni nyani, huyu ni binadamu ni nyani. Sasa walipokuja kugundua ni binadamu, wakawa wanataka kunishika pamoja na nyani, wakashindwa. Nyani akampa mtego ule wa nyavu, wakawa wanataka kunishika pamoja na nyani kwenye mtego, wakaenda wakaanza kupigana nao nyani, wametaka kuuliwa hao askari pori. Sasa wakaogopa, wakakimbia, wakaenda kufuata bunduki zao, wakaja kumpiga nyani bunduki, mimi mwenyewe akanipiga bunduki. Nilianza kuwakimbia sasa, ndo wakaja kuweza kunishika, kunipokeza kwenye vyandarua, wakaja kunileta huku sana. Mimi ndo nikaanza kufahamiana na raia wenzangu nyie, maana nilikuwa kuwafahamu nilikuwa naogopa,
Ulikuwa ukiwaona binadamu unaogopa?
naogopa kwa sababu hii sura huko msituni nilikuwa sioni sana kama karibu karibu na hivi, maana hata si wenyewe mfano tulikuwa tunaenda kwenye maji yetu huko, kwenye maji yetu ndo tunaenda, tukiona tu maji yametulia, tukiinamisha vichwa hivi tunaona sura yetu huko, tunaogopa, tunaogopa, tunageuka tu kama hivi pembeni huku nyuma sana, ndo tunavuruga maji, tunaenda kuinamisha midomo yetu tunakunywa.
Kwa hiyo huyo nyani ambaye unasema ilibidi wampige bunduki kwa ajili ya kuweza kukuchukua, alikuwa hataki uchukuliwe.
Alikuwa hataki, alikuwa ananing'ang'ania sana sana, ndio hizo bunduki zilimuua, alimuua, niliumia sana sana mpaka nimelia na mimi.
Kwa muda gani umeishi naye huyo nyani?
Kwa muda wa miaka 10 kwanza nikiwa mchanga.
Ulikuwa unakula nini ukiwa naye huko?
Matunda pori, mizizi, majani, mihogo, viazi, karanga, ndizi, nyama mbichi, maziwa ya nyani.
Maziwa ulikuwa ukinyonya wakati uko mdogo?
Ndio.
Alikuwa na watoto wake huyo nyani?
Watoto wake alikuwa nao, lakini walikuwa wakubwa.
Lakini alikuwa akikupenda wewe zaidi ya watoto wake.
Kunipenda alikuwa anipenda, na tena ananipenda, ananibeba tumboni kwake au mgongoni.
Mnaenda kutembea.
Tunaenda kutembea.
Porini siku kuna wanyama wengine wanatisha. Sasa ulikuwa uogopi?
Mimi nilikuwa siwajui. Mimi labda yeye anafanya nini ndo anaogopa, anafanya nini ananitambulisha nisije nikafanya nini, nikaenda huko wakafanya wakaning'ata, ananiambia kama hivi usiende huko atakung'ata.
Kona ulikuwa uendi.
Ndo sana mimi nasikiliza hicho anachoniambia mimi sana, kwa sababu yeye alikuwa ananipenda sana, ndo natambulisha, maana mimi najua nataka kujua tu nani ndo wale wale muundo mmoja tu ndo wale nyani. Lakini hata nilikuwa mimi nilikuwa sifahamu kwamba nyani nini au mimi mwenyewe binadamu, mimi nilikuwa nafahamu tu wazazi wangu tu wale tu basi.
Ulikuwa unafahamu wazazi wako ndo wale nyani.
Ndio.
Sasa ulikuwa uone wao uko tofauti na wale nyani wengine?
Mimi nilikuwa siwezi kujua hicho kwa sababu mimi hata si unajua hata sura yangu mimi mwenyewe nilikuwa sioni, lakini au mfano tuseme nione siwezi kutambua kwamba hii mimi eti si niko tofauti na wale. Lakini na wenyewe sura yao kidogo inafanana fanana kama ya kwetu nini, lakini inafanana, maana sura yao imejikunja kabisa.
Sawa, ulikuwa wakati wa kulala, ulikuwa uogopi labda wanyama wakali wale kuja kukuzuru? Yeye mama alikuwa anakukingaje na wanyama wakali?
Alikuwa ananipandisha juu ya mti na kama hivi tulivyokaa hapa, ananikunjia mkia shingoni ili nisidondoke.
Na kwa mlikuwa mnalala juu ya mti.
Ndio.
Ila mchana mlikuwa mnalala chini.
Ndio, kwa sababu kuna mnyama mmoja usiku alikuwa anaitwa chui, alikuwa ananifuatilia fuatilia sana huyo chui sana, ndio tulikuwa tunalala juu ya mti kujua mkorosho.
Sawa, baada ya kusema kwamba hao askari pori waliweza kukuchukua sasa, kukuleta katika maisha ya kawaida. Ulivyotoka pale kuanzia msituni, ulianzia kuja kuishi moja kwa moja kwa Mama Rose Mbwambo au ulianzia kuishi kule kule walikuchukua wao?
Walichukua wao, lakini wakanipeleka hospitalini, nikaanza kufanya kutibiwa mguu wangu, kusafisha mwili wangu nini, kuwa mchafu. Nakuwa nimesuguliwa mwili wangu kwa sababu nilikuwa mchafu sana kama nini mti ambao unaitwa mwarobaini, nywele zangu zilikuwa ndefu nini sana, nikatibiwa kidonda kikapona, nikaanza kufundishwa kufanya nini, kutembea, nikafundishwa kuongea, nikafundishwa kula chakula, ndio nikaja kujua chakula ndio nilikuwa nakiona kichungu nini, kwa sababu fahamu pia nimepata shida sana.
Walikufundisha kutembea wao huko ulipokuwa umepelekwa?
Ndio.
Umesema mguu ndo ulikuwa umepigwa risasi baada ya kunani kuweza kukimbia, ulikuwa hutaki uchukuliwe.
Ndio.
Lakini ukaja ukapona. Mguu wenyewe ni uko wapi uliumia?
Huu hapa wa kulia hapa kwenye kisigino hapa, sasa likaingia ndani likatokea huku kwenye kidole hapa kwenye kidole. Sasa ndo nikaambiwa na bahati ya kuvunjika mguu na bahati ya kuishi na nyani miaka 10. Jina langu Baraka. Sasa hivi kuja kuletwa kwa huyu mama ndo naitwa Baraka Rose Mbwambo. Na huyu ndo mama yangu, baba yangu na babu yangu, naweza nikasema hivyo.
Na unampenda?
Nampenda sana kabisa. Namshukuru Mungu amenipatia mamangu na mimi nifanye nini, ndo nimekuwa hivi vizuri sana. Mimi namshukuru sana Mungu. Na tena yeye mwenyewe mama, huyu mamangu namwombea apone kwa damu ya Yesu, aendelee kuishi pamoja na mimi fresh, watu wote tuliopo hapa tuishi kwa neema ya Mungu.
Amina. Sawa, baada ya kutoka kwa maaskari, mama ndo akakuchukua. Lakini mama alikuchukulia wapi? Alikuchukulia hapa hapa Dar es Salaam au alikuchukulia kule kule Bukombe?
Alinichukua huko Bukombe huko, alinikuta niko nazuazua wapi kwenye mtaro nini na kula sijui tulikuwa huko na yeye mwenyewe nikamuomba Naomba kamia.
Akakupa.
Saa sijui akaelekezwa kwamba sijui nenda sehemu fulani sehemu fulani, sijui ni hospitalini, sijui ni kwa mkuu wa wilaya nini, sijui serikalini, ndio wakaja kunichukua kunileta huku, na mimi ndo sasa hivi najiona na mimi nimekuwa mtoto wa mjini huku sasa, na mimi wa Dar es Salaam.
Shule je, umesoma shule?
Ndio nimesoma shule ya msingi Kimanga, kuanzia la kwanza mpaka la saba.
Shuleni ulikuwa unafanya vizuri?
Vizuri, lakini neno moja ni mimi kwa akili zilikuwa mila za kinyani zilikuwa bado zinanisumbua sumbua, kama mfano wakinitania watoto ndio nilikuwa hivyo, nilikuwa napiga wengine, sio walikuwa wanahamishwa shule, wengine wanaanguka chini, wengine mpaka wanaondoka wanaumwa nyumbani, wanahamishwa wengine watoto shule, au mwalimu mwenyewe analetewa mdomo na wazazi wake na hao wanafunzi. Walimu mpaka walikuwa na wenyewe wanastaafu shule, wanaondoka wanahama naenda shule nyingine.
Au ulikuwa unakasirika wakikuita nyani?
Ndio sana mimi sema tu mimi kitu kimoja nilikuwa nafanya navyofanya hivyo, kama kupiga si walimu wanakuja kunileta ofisini kwa mwalimu mkuu, wananiambia si Baraka, si shika kalamu, si karatasi, kwa nini naandika vile si nilivyofanyana kosa nini, alafu wanakuja kupeleka serikalini. Sasa naambiwa nenda si nyumbani, nakaa wiki si
Wanakupa adhabu, si ndio?
ndio yaani kunistopisha kwanza shule kwamba nisiende, sio na adhabu, sio nitajaribu kutulia nini, ndio hivyo.
Na ukirudi vile vile wakikuchokoza.
Ndio, lakini sasa hivi Mungu namshukuru sana Mungu ameshanitoa hiyo pepo hiyo, mimi nimeshajua sasa hivi niko vizuri, hata sasa hivi nikipelekwa shule nini niko vizuri tu, hata hilo jambo kama hilo siwezi kufanya. Namsikiliza tu nani? Mwalimu, maana ndio anayefundisha, na mimi nije niwe nani? Mwalimu au fundi kabisa. Namshukuru sana Mungu, ndio naomba nije niwe hivyo tena. Naomba msaada mimi wa kupatiwa nyumba na mtaji, ndo afande nani ananiambia hivi, afande Masawe hapo kituo cha Mnyamani hapo, ndio mimi ili nifanye niwe fundi huko shule, kunipeleka nifundishwe kwenye shule ya kusomea umeme na friji na IC za gari. Na hili tatizo linanisumbua usiku hili, naomba litoke katika jina la Yesu, kwa neema ya Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu litoke kabisa katika jina la Yesu, litoke kabisa.
Una tatizo gani linakusumbua?
Linanisumbua sumbua kuanguka kama mfano nisipotumia nini dawa linafanya linatokea nikiwa nimelala, alafu linatokea nakuwa sina nini, sina ufahamu. Wanafahamu ni kama mamangu au mtu yoyote tu aliyepo huko nje ananisikia ninavyofanya, ninavyopiga hiyo kelele, ndio nafahamu, mimi nakuwa sijifahamu.
Oh, tatizo hii ulienda hospitali?
Nilipelekwa hospitalini hapo Alamana kwa dokta mmoja anaitwa Dokta Mambula. Mamangu ndio alinipeleka huyu Rose Mbwambo, ndio alinipeleka sana. Mimi nilipokuja kuanza kufahamu kwamba magonjwa yakitibiwa yanapona, mfano dokta nikamuuliza hivi, dokta, hivi ili kupona litapona lini? Akaniambia hivi, hilo kupona halitapona, wewe fanya nini, wewe endelea kufanya nini, kunywa dawa ili ufanye, ili uendelee kufanya nini, kuishi. Ndio nikashauriwa hivyo.
Oh, alisema imesababishwa na nini hili tatizo?
Hili tatizo niambia siku Lakini jambo limesababisha nini mimi sikumbuki ambacho nimefanya imesababisha nini, lakini mimi ambacho mimi najua ni kwa sababu hivi watoto tunajua watoto si huu ni ugonjwa sugu huu unaitwa, ni kwa sababu nilivyokuwa huko msituni watoto wadogo wachanga, si unajua wakizaliwa wanapelekwa wapi? Hospitalini kwenda kufanya kupewa chanjo ya kinga ya nini, kuzuia nini tatizo lolote lisifanye, ugonjwa wowote usimshike. Sasa mimi ndio huu umefanya nini, umenishika. Au saa nyingine mimi kama mfano nilikuwa silali ndani, nilikuwa naenda kulala hapo uwanjani hapo, unajua nilikuwa sijazoea kulala nini, kulalia vitanda, nilikuwa sijazoea.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama alivyokuwa akihadisia Baraka hapa, ana majeraha haya hapa. Akilala usiku ana tatizo la kudondoka. Akidondoka ndo anapata haya majeraha. Na mwenyewe anasema hospitali daktari alimwambia kwamba kwa sababu watoto wadogo wakizaliwa huwaga wanapewa chanjo. Yeye hakufanikiwa kupata chanjo hizo kwa sababu alikuwa akiishi msituni. Lakini kama unafahamu, Baraka ni ana vipaji vingi sana. Amesema hapa yeye ni fundi mzuri sana wa milango, fundi mzuri sana wa makabati, fundi mzuri sana wa vitasa. Yeye ni fundi, anaweza kutengeneza vitu vyote, lakini hana mtaji. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atafanikiwa kuangalia interview hii, anatakiwa amsaidie Baraka kupata mtaji. Na kuna vifaa hapa umenitajia, umeniambia unataka
Nataka kitu ambacho kinaitwa klempu, grenda msasa, lota msumeno ile ya kuchongea vibao vya chapati, na gridi ile ya kutobolea matundu, unatengeneza milango nini, ndio hicho ninavyohitaji pamoja na mtaji nipate nifungue ofisi yangu na nipate nyumba ya kuishi, ndio naomba nisaidiwe.
Amesikia, amesema anahitaji lota, anahitaji gridi, anahitaji mtaji, anahitaji pa kuishi. Na sio kwamba anahitaji kuishi kwamba hapa kwa Mama Rose aishi vizuri, yeye mwenyewe anasema kwamba sasa hivi ameshakuwa mkubwa, anatamani apate hivyo vitu ili aweze kuishi maisha yake kama kijana anayejitambua. Na kwa sasa hivi Baraka kwa kisia kisia tu kama anavyosema yeye mwenyewe na mama anasema kwamba anahisi Baraka anaweza akawa na miaka 20 mpaka 22. Lakini kikubwa ni msaada wa matibabu. Ana tatizo la kudondoka, na akidondoka ndo kama hivi anakuwa anaumia, anapoteza fahamu, anakakamaa. Kwa hiyo akipata maspecialisti wazuri wa kuweza kumtibia akapona, Baraka ni kijana mzuri sana na ni nguvu kazi ya baadaye. Una la kumalizia Baraka?
La kumalizia ni hivi, mimi nisaidia tu nyumba ya kuishi na mtaji wa hizo zana zangu zote za nini za kazi nini, ndio maana mimi mwenyewe kuishi mimi mwenyewe nina uwezo sasa hivi najitambua vizuri vizuri tu mimi kama kawaida. Mimi maana huyu mama kwamba nitakuja kuvipata niende nyumbani kwangu na huyu mama yangu ninapomwacha hapa nimwache salama, baki salama, mamangu baki salama, na neema ya Mungu ibaki nayo pamoja na wapangaji wako, nyumba yako yote, na Mungu atakusaidia na hata na hii nyumba yako iwe iitwe ghorofa 10.
Amina.
Amina. Na nipate na geti la kufanya hata unapiga remote tu unafungua mamangu, na unaona pata nini na gari la kuondokea hapo, naenda kwa bibi yangu huko Moshi, si huko si Gongo la Mboto nini, mama yangu Rose Mbwambo Sembela.
Amina, amina. Kama tulivyomsikia Baraka hapa akimwombea mama yake, anavyompenda na kumwombea kila kukicha. Mama huyu, yani mpaka mimi mwenyewe nimeingia simanzi. Mama huyu ni mama wa kipekee kabisa. Huwezi kumfananisha na mama yoyote. Wengi tunafahamu kwamba sisi wanawake tumeumbwa kuwa binafsi. Ni ngumu sana kumkuta mtoto barabarani ukamchukua, ukamlea, Ukaishi naye mpaka akawa anaongea maneno ya faraja kama haya, ni ngumu sana, na ni wazazi wachache sana wanakosa hata hizi faraja kwa watoto wao wenyewe waliowazaa, lakini Mama Rose yeye anapata faraja hii kupitia Baraka. Na hapa kwa bahati nzuri, wakati tunakuja tulimkuta yuko anataka kusafiri kwenda kumuona mama yake, lakini Baraka akamwambia mama, naomba usiondoke kwa sababu kuna wageni wangu wanakuja, wanataka kuja kuzungumza na wewe. Tunashukuru sana Mama Rose, tumekuja kukutembelea. Sasa hapa tunapiga story na Mama Baraka Rose Mbwambo. Shikamoo mama.
Marahaba za sasa hivi.
Salama. Happy New Year.
Na wewe pia.
Yaani hapa nimepata sifa tele kutoka kwa Baraka.
Ndiyo.
Sawa mama, tumesikia hapo Baraka akisema kwamba wewe ni mama ambaye ulimchukua kule Shinyanga, ulimuona barabarani akakwambia naomba kamia, ukampa, lakini nafsi yako ikashindwa kabisa. Ukaona bora kabisa niende nimfuatilie huyu mtoto, ni mtoto anakaa wapi, anaishi na nani, mpaka kuja kufahamu na kuweza kumchukua. Ilikuwaje? Unaikumbuka hiyo siku?
Ni kweli naikumbuka. Ilikuwa ni asubuhi, tulikuwa tunapeleka biashara kule. Sasa wakati tunataka kuondoka asubuhi alfajiri saa 12. Akapita akawa anasema naombeni ka shilingi 100 jamani nikanywe chai. Sasa mimi nikamuuliza kwa nini saa hizi uko hapa usiende shule? Yule mama alikuwa anatunza ile gesti akasema haka katoto ni kale kalikolelewa na nyani. Kanazunguka kuhitaji msaada. Sasa pale ndio nikashtuka akasema sasa kwa nini hamkuweza kumsaidia jamani wakati huku watu huku ni matajiri wa dhahabu na nini? Wakasema watu wanaogopa kwa sababu walikuwa wanakaa porini. Kwa hiyo anazurura tu, anayeweza anampa msaada wa chakula au hiyo mia anayoomba. Kweli pale pale nikasikia moyoni mwangu kwamba je, angekuwa ni mtoto wako anaishi maisha haya ungejisikiaje? Msaidie. Ndipo nilipochukua hatua ya kuweza kumbadilisha pale, maana alikuwa hafai kabisa hata kutembea naye njiani na nguo alikuwa hana. Tukamnunulia nguo, tukamnunulia viatu, nikaenda naye kwa mkuu wa wilaya wa pale, nikamueleza. Basi nikawa nimekuja naye kwangu huku nyumbani kwangu Dar es Salaam. Maana mimi nilikuwa naenda Kahama Ushirombo kule kwa ajili ya biashara.
Sawa. Na baada ya kumchukua kuja naye huku, unaonekana ni mama ambaye una familia, watoto wako walimpokeaje? Labda kama kuna mume wako pia alimpokeaje?
Mume wangu kwa kweli amefariki, lakini watoto nilikuwa naishi nao na watoto wangu binafsi, yani walisikia wenyewe huruma, kumhurumia na Baraka. Walimhurumia sana, wakasema mama, basi tumwache tu tuishi naye na pia mpeleke shule. Ni jambo ambalo hata mimi lilinigusa kwa sababu nilijua labda litaleta shida kwenye familia, lakini hapana. Wote walionyesha ushirikiano, wote walimpenda Baraka, yani kumhurumia kwamba ni mtu ambaye yuko peke yake, na wao wakajisikia kwamba ni moja ya familia yetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba na wenyewe familia walimkubali pia Baraka.
Sawa mama, Baraka ni mtoto wa aina gani? Maana nafahamu kabisa kwamba kutokana na changamoto ambazo za Baraka za kuishi msituni mpaka kuja kuadapt tabia za binadamu za ya kawaida, lazima kuna changamoto nyingi sana hapa katikati ulikutana nazo. Unaweza ukatuambia?
Kwa kweli changamoto ni kubwa na ni nyingi. Kwa sababu mtu alikuwa anaishi na wanyama alafu aje aishi na wanadamu ni kitu kigumu. Kigumu mno. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa anatupa ile roho ya uvumilivu, ya kuchukuliana na yeye. Kwa sababu kuna vitu alikuwa hawezi kula. Alikuwa wakati mwingine hawezi kuvaa nguo. Lakini alifikia muda tukaanza kuongea naye kwamba hiki hapa Mungu ametupa tule pamoja, usikikatae, ndio ambacho Mungu ametupa. Basi akawa anakula hivyo hivyo kwa shida, lakini baadaye akawa amezoea na nguo hivyo. Tukamwambia unajua huku watu hakai uchi, kwa sababu porini alikuwa anakaa uchi. Kwa hiyo tukawa tunamvalisha nguo, tunamwambia unaona unavyopendeza. Naye akiona watoto wengine anasema na mimi nataka niwe hivi. Basi na tukawa tunamfanyia hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Baraka aliendelea kubadilika siku hadi siku. Japo ilichukua muda, lakini akaanza kubadilika, akaanza kubadilika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi alivyo hapo tunashukuru Mungu kwamba amebadilika.
Amesema shuleni watu walikuwa wanapenda sana kumtania kiasi kwamba mpaka alikuwa akipewa barua Ya kurudi kukaa nyumbani. Sasa kama mzazi, nafahamu kabisa ulikuwa akija nyumbani na barua ulikuwa unajisikia vibaya. Ulijaribu kwenda kuongea na walimu na wakataze wale walikuwa wakimuita hivyo?
Ni kweli kuna muda alipewa kusimamishwa kama miezi 3 kwa sababu walikuwa wanamtania kwamba mtoto wa nyani, mtoto wa nyani. Sasa kile kitu kilikuwa kinamuuzi na hasira inampanda wanawapiga. Kwa hiyo walimu wakampa barua kumsimamisha kwa kama miezi 3. Na mimi kuna muda mwingine nilikuwa naenda shuleni kuongea nao kwamba msimuite hivyo kwa sababu naye mwenyewe hakutaka kuwa hivyo. Na sio mtoto wa nyani, maana angekuwa na mtoto wa nyani angekuwa na mkia na angekuwa na manyoya, lakini huyu ni mtoto wa binadamu. Sema nimejikuta yuko na kwenye mikono ya nyani, na nyani ametushinda sisi wanadamu wema. Kwa hiyo walipomsimamisha, lakini baadaye tena wakatuita wakasema Baraka aendelee tena na shule. Kwa hiyo mpaka akamaliza 2014 darasa la 7. Kwa hiyo zile tabia kwa kweli sasa hivi hana, kwa sasa hivi hana. Sasa hivi akili yake imepevuka na hata mambo mengi aliyokuwa anafanya kipindi kile sasa hivi hafanyi. Anavaa vizuri, anapenda kuvaa vizuri, anapenda naye kula vizuri, lakini kula alikuwa hawezi kula vyakula vyetu. Alikuwa anapenda kula tu matunda, matunda haya miwa nini. Lakini sasa hivi anakula kila kitu.
Kama alivyosema alikuwa anakula hadi kilo 1 ukamkataza.
Alikuwa anakula. Inaweza kana sio kilo moja, lakini alikuwa anakula kweli. Yaani mpaka unashangaa chakula cha mtu kweli moja. Lakini pia nilijua ni kwamba kutokana na mazingira aliyokuwa anayoishi. Lakini kila siku akawa anabadilika. Sasa hivi Baraka hali chakula kingi, hata ukimpakulia hali chakula kingi kama mwanzo. Alikuwa anakula sana, sana. Mandazi anaweza akapiga hata 15. Chapati anaweza akala hata 10 na maharage yake juu, lakini sasa hivi hawezi. Sasa hivi anakula kawaida kama watu wa kawaida. Nafikiri tumbo lake limeshatengenezwa. Sasa hivi anakula kama mwanadamu wa kawaida, sio kama vile mwanzo alivyokuwa anakula.
Na Baraka amesema kwamba yeye ana tatizo la kudondoka na hospitali wanasema kwamba kwa sababu hakupata chanjo. Nafikiri kama mzazi unaweza ukaelezea vizuri.
Yaani hili tatizo lake mimi kwa kweli mwenyewe limenichanganya sana, kwa sababu kwanza mimi sikujua kama ana tatizo la kuanguka usiku. Alikuwa ameanza kuanguka usiku, lakini mpaka sasa hivi anaanguka hata mchana. Anakakamaa, alafu anapiga kelele, anatoa sauti ambazo sio za kawaida. Yaani inakuwa kama degedege au kama kifafa. Lakini sasa zile sauti anazozitoa zinakuwa sio za kawaida. Na zile dawa anazokunywa hazimsaidii tena. Zinakataa kabisa. Lakini nafikiri ni hali fulani ya kule porini aliyokuwa anaishi. Yaani mimi nilichokiona ni kwamba ni ile hali ya kule porini, kwa sababu wanyama aliokuwa anakutana nao, vitu vingi alivyokutana navyo, nafikiri ndio imemletea infection kama hizo.
Sasa kwa mujibu wa daktari amesema kwamba ni ugonjwa ambao unaweza kupona.
Daktari alikuwa anampa tu dawa za kutuliza ubongo, lakini hakusema kwamba, hajatuambia jambo lolote, lakini alisema hizi dawa ni za kutuliza ubongo wake ili hata kama usiku kulala aweze kulala.
Lakini kama mama utakuwa unatamani mtoto apone. Unatamani nini Watanzania wamfanyie ili aweze kupona Baraka wako?
Kwa kweli mimi nilitamani kwamba Mtanzania yoyote au mwanadamu yoyote mwenye huruma za Mungu tuweze kushirikiana kwa ajili ya matibabu ya Baraka. Tunaweza tukamsaidia ili na wewe awe vizuri, kwa sababu wakati mwingine anapokuwa anaanguka anapoteza kabisa ufahamu, anaweza akatoka kabisa akatembea hapa mpaka kule, hajielewi wala hajitambui, baadaye ndio ufahamu unamrudia. Kwa hiyo nilitamani kabisa kwamba tungeshirikiana au tukapata madaktari wa kuweza kumsaidia ili kwamba angalau na yeye awe kama watu wengine. Ingefurahisha pia zaidi, na yeye mwenyewe ajisikie kwamba yuko katikati ya wanadamu wenzake.
Mbali na hapo mama, Baraka ni mtoto wa aina gani?
Baraka yani ni mtoto wa ajabu sana. Baraka ana kipaji. Alafu Baraka ninachompenda ni kwamba hana tabia za ajabu za wiziwizi, hana. Ila Baraka ana kipaji. Kwa sababu kuna vitu anatengeneza hajaenda shule, lakini ana kipaji cha kutengeneza vitu vingi pasipo kwenda shule.
Sawa mama, lakini tumegundua tukiongea katika maisha halisi ya sisi binadamu, hasa sisi wanawake, ni wanawake wachache sana ambao wenye uelewa wa kuweza kuishi na mtoto ambaye sio wake. Kama mama, Ambaye mtazamaji wa Global TV atakuangalia na yeye achukue lipi kutoka kwako kuhusiana na kumlea mtoto ambaye sio wa kwako.
Ni sawa na ni kweli. Unajua kumlea mtoto ambaye sio wa kwako, lazima uwe na upendo wa Mungu. Ukiwa na upendo wa Mungu ndani, unaweza ukafanya hivyo. Na mimi nilikuwa nashauri wanawake wenzangu kwamba kama unaweza kulea mtoto wako, hebu tuige tabia za kimungu zenye huruma na kumhurumia mtu mwingine na kuweza kumsaidia. Mimi nisingeweza kufanya hivyo kama sio ile huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ikiwepo ndani, unaweza kumsaidia mtu yoyote.
Kwa yeyote ambaye labda atatamani kumsaidia Baraka, anaweza kumpata Baraka kupitia namba gani?
Unaweza kumpata Baraka kwa namba ya Tigo 06 54 49 75 23.
Kwa atakayefanikiwa kutuma chochote kitu, jina litatokea nani?
Litatokea Rose Sengera Mbwambo.
Kwa bahati nzuri tulipokuja kumtembelea Baraka tumekutana na dada hapa. Yeye atajitambulisha. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Salama. Mzima?
Mimi niko mzima kabisa.
Kwa upande wako Mama Rose ni nani yako?
Huyu ni mamangu ambaye pia naabudu naye TAG Tabata shule.
Sawa, kama unaabudu naye nafahamu utakuwa labda unafahamu vizuri mtoto wake Baraka.
Ya, kwa maana ni mamangu ambaye nimemzoea, mara nyingi nakujaga hapa kwake na nimemfahamu Baraka, aliwahi kunisimulia alivyofanya. Kwa hiyo naona ni mama mzuri mwenye huruma kweli. Na tangu pia nimemfahamu kweli anaishi vizuri. Sikuwahi kuamini yani, ila tu ni Mungu kwa kweli kama anaweza kufanya mambo yote yale. Huwa namfikiria pia mama, huwa namuuliza mama, kwani nini kilikugusa kufanya hivyo? Sema tu ni upendo wa Mungu. Nikasema kweli wewe ni mama na Mungu yuko ndani mwako. Kama wewe mwenyewe ni mjane afu unaweza kufanya vitu vingine vikubwa namna hiyo. Ni upendo wa pekee sana, sio watu wote wanaweza. Maana mtu hata kama akiwa mzima, pengine tu anahitaji msaada kidogo, mtu mwingine hawezi kutoa, lakini huyu alikuwa anataka msaada mkubwa sana, tena wa ajabu, kimaumbile, kimwili, kiroho, kila kitu alikuwa na mapungufu. Mungu amemsaidia. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mungu ambariki.
Amina. Baraka, je, tumzungumzie Baraka. Baraka ni kijana wa aina gani?
Baraka mimi tangu nimemfahamu yake ananitaga sister sister. Kwa hiyo Baraka ni kijana kwanza mwenye upendo, ana huruma, ni mchapakazi, anajituma, anapendwa na watu pia. Ya, hata ukipita naye mtaani sometimes huwa anapita naye, kila mtu anamfahamu Baraka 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 Baraka.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyowaambia, leo tumekuja kufanya exclusive interview na Baraka, kijana ambaye alikuwa akiishi msituni na nyani. Tumesikiliza changamoto zake na pia tumemsikiliza mama ambaye alimchukua na kumlea mpaka sasa. Baraka ameshakuwa mtu mzima, ana miaka kama 22 hivi na ana vipaji kama alivyosema hapa, na anahitaji Watanzania sisi ndo tuweze kumpa msaada Baraka kuweza kutimiza ndoto zake za kuwa fundi mzuri tu na mahitaji yake kasema hapo, na namba za simu kama alivyozitaja mama hapa, kwa yoyote ambaye ataguswa kumsaidia Baraka Rose Mbwambo anaweza kumsaidia kupitia namba hizo hapo. Lakini kupitia hii interview ya Baraka, nafikiri ukiangalia kuna vingi vya kujifunza ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama mama, ukiwa kama mzazi. Mimi naitwa Zaliam Adam, nyuma ya kamera ninaye J4. Endelea kuangalia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV Online.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.